Mambo vipi mdau wa soka, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu hapo chini ya video iliandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ninapopandishia matukio yetu saa 24. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kubonyeza neno jekundu hapo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja, bila shaka saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Bana, unaambiwa kwamba Gomes atishia kuondoka Simba. Swala ni kisa Miquissone na Chama kuuzwa, afunguka haya yafuatayo. Bana, unafahamu kwamba sasa hivi klabu ya Simba imekuwa ikifanya vizuri sana katika mashindano yake. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, ambapo amezidi kuiwakilisha Visit Tanzania vyema akiwa amevalia jezi yake nyekundu. Klabu ya Simba sasa hivi ni moja kati ya klabu ambayo ni mahiri tunaweza kusema, na ni klabu bora katika vile vilabu ambavyo vitano unaweza kuviweka barani Afrika, uweze kuacha kuitaja klabu ya Simba kutokana na ubora wake ndani na nje ya uwanja. Sasa unafahamu kwamba sakata la Luis Jose Miquissone na Chama kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Mwanzoni zilianza kama tetesi kuhusiana na Luis Jose Miquissone kuweza kutakwa na Waarabu nchini Misri. Hapa nazungumzia Al Ahly, baada ya kuweza kuonesha ubora wake kwenye mechi ya kwanza ya klabu bingwa dhidi ya Al Ahly, ambapo Al Ahly waliweza kuweka dau na kuweza kuchunguza mikataba ya Luis Jose Miquissone iko vipi, ina ushawishi gani ambayo inaweza ikawafanya waweze kutoa bilioni 2.9 ambayo wanaitaka klabu ya Simba ili waweze kumwachia kwenda Al Ahly. Lakini mwisho siku klabu ya Al Ahly iliweza kuona ubora wa wachezaji wengine. Hapa nazungumzia wawili ambao waliweza kuongezeka baada ya Luis Jose Miquissone. Hapa nazungumzia Clatous Chama na Aishi Manula. Sasa tukiachana na Aishi Manula, Chama pia ni miongoni mwa watu ambao klabu ya Al Ahly waliweza kumtaka na kuonesha nia ya waziwazi kabisa kuweza kutaka kiwango cha huyo Mzambia aweze kutua pale nchini Misri, aweze kupiga chini ya Al Ahly. Sasa unaambiwa kwamba kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa yeye ameweza kukanusha ama kupinga sakata la hao jamaa kuuzwa, ambacho nakihitaji unaambiwa kwamba ni kuendelea kuwatumia katika kikosi chake kama silaha ya mashambulizi, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao ukiwa nao muda wote wewe tegemea kuweza kupata goli. Unaambiwa kwamba Haji Manara anakuambia kwamba mtu kama Chama akiwa katika ubora wake 72%, basi Simba ina 100% ya kushinda. Sasa unaambiwa kwamba bado anahitaji kuweza kuwatumia vizuri zaidi, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao ameweza kupata kama ni bahati anavyosema yeye kwamba, na bado anahitaji kuweza kuendelea kuwaona klabuni hapo, kwa sababu ni moja kati ya silaha ambazo zinamfanya mpaka sasa hivi aendelee kutokufungwa na kuweza kushinda mechi zake. Sasa kauli ya kocha Didier Gomes da Rosa imekuja baada ya klabu ya Simba kuweza kuonesha matamanio ya kuweza kutaka dau ambazo amewekewa mezani. Na Gomes kauli yake yeye amesema kwamba endapo wachezaji wawili wataweza kuuzwa kuelekea timu yoyote, basi na yeye anaweza akawa ndio mwisho wake, kwa sababu itakuwa kama ameondolewa vifaa ambavyo anavyovitumia. Gomes ameweza kufunguka haya akiwa nchini Misri kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly ambao ni mchezo ambao wa marudiano, na unafahamu kwamba Al Ahly watahitajika kupigwa nje ndani na klabu ya Simba kutokana na ubora wa klabu ya Simba. Sasa anaona kwamba endapo wachezaji wakiuzwa, msimu ujao utakuwa kama ni mgumu kwake, kwa sababu toka ameweza kufika klabuni hapo amekuwa ni mambo ya mtelezo, ukiachana na ubora wake ambao anawapa wachezaji wake, lakini kupitia wachezaji hawa wawili ameonekana kabisa kuvutiwa nao na anahitaji kuendelea nao katika safari ambayo itamfanya aweze kufika nchi ya ahadi. Hapa nazungumzia aweze kutoa ubingwa wa Afrika na kuweza kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, na misimu ijayo Akiendelea kuwaona wachezaji wakiwa klabuni hapo kuweza kumpatia mafanikio zaidi. Bana, hii hapo ni Winner Media, weka maoni yako hapo chini. Unaonaje kauli ya kocha Didier Gomes da Rosa kuhusiana na sakata la Miquissone na Chama kuuzwa kwenda Al Ahly?